Waagizaji na watengenezaji wa taulo za kike kupunguza gharama za taulo za kike, kwa sababu bei haijapungua kabisa, na kama haijapungua mimi nadhani itabidi tu tuirudishe, kwa sababu haijaleta nafuu yoyote kwa Watanzania. Regarding Dr. Kanwar also has mentioned about importance of laws and legislation in combating child marriages. Of course, the High Commissioner has mentioned about the law of the child, the Law of Marriage Act, but at least we have taken a number of legal reforms. In 2016, we went to the parliament, Honorable Joyce Ndalichako. Now it is actually a legal offense to marry primary and secondary school girls or boy, and the sentence is very tough, 30 years in prison if you are convicted marrying a girl or a boy who is in a primary or secondary school. However, I want to confess the legal measure does not protect or cover all girls, because when we see the number of girls in secondary schools, the number is very small compared to various girls who are out of school. UNICEF is estimated about 2 million girls who are not actually proceeding with secondary education in Tanzania. But for us within the government, it is actually a symbol or a sign of our commitment to combat child marriages and early marriages in Tanzania. So for us, it is really an important step, Honorable High Commissioner, but we just want to commit that we will continue working with partners, including civil society organizations, to ensure that girls are not married by before age 18. And Deputy Minister has also mentioned, for us, as long as we guarantee girls access to secondary education, it means they won't be married before age 18, because Tanzanian girls complete primary education by 14 years. Eh? Sindio? Year 14. So when they go to Form 1, Form 2, Form 3, Form 4. So once we enhance access to girls' education, especially secondary education, it means we'll be able to protect the majority of girls from child marriages. And so actually nime confuse maana na speech na ya kwangu mwenyewe. You know, I'm confusing myself because I have a written statement and then I'm speaking from my own. So this is what I wanted to say. We have taken a number of policy and legal initiative to combat girls and child marriages in Tanzania, but also to enhance girls' access to education. So when you look, the enrollment of girls and boys in primary and secondary education is almost at parity, but the number of girls is dropping at the higher learning institutions. I think the ratio is about 38%. Doctor, 38? Between 35 and 38%. So let me once again, on behalf of the government of Tanzania, acknowledge and appreciate the support of Commonwealth of Learning for collaborating with the government of Tanzania to improve access to education to girls, not only in Tanzania, but also in various countries in Tanzania. As the government of Tanzania, we will do whatever it takes to ensure all girls have access to secondary education. And we will also continue to create a conducive environment, including learning environment, in our primary and secondary schools. We will also continue to ensure access to sexual and reproductive health information in the education to majority of girls in Tanzania. I'm working very closely with Honorable Professor Joyce Ndalichako to ensure that girls also, I mean, we have specific teachers in our secondary and especially in our secondary school who can also provide information and counseling services to girls and boys in our secondary schools.
Allow me also to say that we do still have some challenges, but we are committed to address all the challenges in collaboration with partners. Once again, let me thank the government of Canada, Australia, for supporting this important meeting, but also for working with the government of Tanzania in improving girls' access to education. Of course, we work together with the World Bank, UK, Sweden, and other partners who are contributing to the Education Basket Fund. Kwa hiyo nimemaliza, ladies and gentlemen, thank you very much for listening. I look forward to hear the outcome of this meeting, and on behalf of Honorable Professor Ndalichako, Minister for Education, we will actually work on any recommendations or input which will come out from this discussion, from these two days discussion. Thank you very much for listening. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. A lot, but I didn't speak a lot, I think. So I now want to declare this 2 days Girls Inspire End of Project meeting is officially opened. Asanteni sana kwa kunisikiliza. May God bless you.
Ya afya ya gharama kubwa ya magonjwa ya moyo, masuala ya saratani, figo na shinikizo la damu. Kwa hiyo kwa mfano kwenye saratani tumeanzisha chanjo ya kuwakinga wasichana na saratani ya mlango wa kizazi, HPV vaccine. Kwa ile msichana akipata dozi 2, maana yake atakuwa amekingwa kupata magonjwa ya saratani ya mlango wa kizazi. Na ukiangalia takwimu zetu, 34% ya wagonjwa wa saratani ni wagonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi. Lakini pia tumeanzisha kampeni mwaka miwili iliyopita ya kuhamasisha pia wananchi kuhakikisha kwamba wanafanya mazoezi mara kwa mara. Tunasema afya yako mtaji wangu. Na tumeona mikoa na halmashauri kadhaa wakiwa wanahamasisha wananchi kufanya mazoezi. Na mimi siku hizi hata ukipita barabarani naona watu wengi wanafanya mazoezi asubuhi. Hilo kwa kweli tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Mwamko wa wananchi kufanya mazoezi ni mkubwa sana. Labda bado tunao changamoto kwenye masuala ya ulaji wa vyakula, kwa pia vyakula haya yenye sukari nyingi, yenye chumvi nyingi, yenye mafuta, lakini tunaendelea. Kwa mfano tunafikiri ndani ya wizara tunatafakari ikiwezekana tutoe pia kama mwongozo, kwa sababu unaweza ukaenda kula chakula kwenye restaurant ukakuta chumvi imewekwa nyingi sana au sukari imewekwa nyingi sana. Kwa hiyo nilikuwa India na wenzetu India wao wameanzisha kampeni kabisa ya kusema kwamba vyakula vinavyouzwa katika mahoteli au katika migahawa chumvi kinatakiwa kuwa asilimia fulani. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunalitafakari ndani ya wizara wakati tukiendelea kutoa elimu kwa jamii juu ya ulaji wa vyakula unavyofaa, mboga mboga, kula, kuzingatia vyakula ambavyo havijakobolewa, lakini pia tutaweka kama vile miongozo na mikakati mbalimbali ya kuhakikisha hata vyakula vile ambavyo wananchi wanauziwa au wanakula tayari vimepikwa, basi vinakuwa vimezingatia masuala hayo ya ulaji mzuri wa vyakula. Na eneo la mwisho ni kuendelea kuhamasisha wananchi kujiepusha na matumizi ya pombe kupita kiasi. Tulikuwa tunaitazama sera ya pombe. Tunayo sera bado haijakaa vizuri, lakini tunataka pia kuhakikisha kwamba tunakuja na sera ya kuhakikisha pia tunazuia matumizi makubwa ya pombe kupita kiasi. Na kuna magonjwa haya ya figo pia yanasababishwa na suala la homa, kwa mfano ugonjwa wa homa ya ini. Kwa hiyo pia tunategemea katika mwaka huu, kabla ya mwaka huu 2019 haujaisha, chanjo ya homa ya ini pia kwa ajili ya aina B itakuwa inapatikana kwa wananchi wote, lakini tutaomba wachangie kidogo, haitapatikana bure. Kwa hiyo ile pia itaweza kuepusha magonjwa ya ini ambayo pia kwa kiasi fulani yanakuja kusababisha masuala ya matatizo ya figo.
Toka tumepata ule mtambo kwa mwaka jana tu peke yake tumeweza kufanya wagonjwa 150,000
150,000 tangu tumeanza
na 56,000 tangu tu, no, mwaka jana tu, kwa mwaka jana tu na 56,000.
156,000.
Toka tumeanza tumeshawafanyia wagonjwa karibu 2300. Sasa hizi namba labda niziweke kwa perspective. Kwa mwaka jana ukiondoa Afrika Kusini, kwa Sub-Sahara Africa sisi ndio tuliofanya wagonjwa wengi zaidi kuliko nchi yoyote ya Sub-Sahara Africa. Mheshimiwa, labda niliseme tu lingine hili ambalo liwape uhakika zaidi. Vifo tulivyopata jumla mpaka sasa hivi ni 6 tu katika wagonjwa wote tuliowafanyia.
Hiyo tuliombwa na wenzetu hawa wa Dodoma kwamba tuje na tuseme tu kwenye nani za serikali, ni mara ya kwanza kufanya procedure kama tulizozifanya jana nje ya mkoa wa Dar es Salaam, hazijafanyika sehemu nyingine yoyote, kwa sababu hii mitambo kwa Tanzania iko mitatu tu sasa hivi, miwili iko serikalini na mmoja upo private ya Aga Khan. Kwa tumekuja hapa mheshimiwa, timu ya watu watatu pamoja na mimi, na tumekuja na technician mmoja na nesi mmoja. Kwa hiyo tuko jumla watu watano. Tulikuwa tumepangiwa tufanye wagonjwa 10, lakini mpaka sasa hivi tuliombwa asubuhi tuongeze wagonjwa, kwa hiyo tumeshafanya, sasa hivi wanamalizia mgonjwa wa 13. Kwa hiyo tumefanya jumla ya wagonjwa wote tuliowafanyia jana tumeshawapa discharge leo asubuhi, wametoka na wanaendelea vizuri. Wagonjwa 4 katika wale jumla 10 tuliowafanyia kwanza, wagonjwa 4 wana matatizo makubwa zaidi. Kwa hiyo hawa tutawachukua, tutakwenda nao JKCI na weekend hii tutawafanyia upasuaji unaostahili, na tunaomba Mungu, na kama plani zitakwenda sawa sawa, wiki ijayo tutawa discharge na kuwarudisha, kwa sababu tunatumia tundu dogo, hatutumii ganzi, mgonjwa anakuwa macho na sisi tunatoa tu sindano ya maumivu. Kwa ndio maana tunaweza kuwafanyia mara moja na kuwa discharge mara moja. Tulichoshukuru kikubwa sana, tulikuwa tuna wagonjwa kutoka Maswa, kutoka Singida, kutoka Chembe na kutoka Kondoa. Hawa wagonjwa wote, kama mtambo huu hapa hautafanya kazi, wote wangeishia Dar es Salaam kuongeza mzigo mkubwa zaidi kwenye hospitali ya Taasisi ya Moyo. Kwa hiyo tuna dhati kabisa kuhakikisha kwamba hapa pamefanya kazi ili wagonjwa wengine watibiwe hapa, na kadri siku zinavyokwenda tukiweza kufundisha sehemu nyingine na serikali ikipata uwezo wa kununua mtambo mwingine, utakuja kwenda Mbeya, utakuja kwenda KCMC, utakuja kwenda Bugando, lakini ni process inayohitaji training, watu wapate ujuzi wa kuweza kufanya upasuaji kwa kutumia tundu dogo. Dr. Chandika, kwa mara nyingine tena tunakushukuru sana kutupa nafasi, na sio kwamba tumefanya jana tunaondoka, tuna utaratibu tutafanya na Dr. Chandika. Tutakuwa hapa kwa cycles, madaktari wetu, wauguzi na technicians watakuwa wanakuja na kurudi Dar es Salaam, kuja na kurudi Dar es Salaam moja kwa moja mpaka hii cath lab iweze kusimama yenyewe, kwa sababu na sisi tulianza hivyo hivyo na watu wa nje mpaka leo tumeweza kusimama vizuri, na baadhi yetu tuliosoma nje kuweza kuwafundisha wengine wenzetu kufanya hivi. Mheshimiwa, naomba nimalizie tu kwamba mbali ya kwamba tutaendelea kuokoa hela nyingi za serikali, sisi kubwa kwetu sio kuokoa hela za serikali, kubwa kwamba tumeweza kuokoa maisha ya Watanzania ambao wasingepata wote nafasi ya kwenda nje.